Kama nikiwa kama mwananchi najivunia kwanza kucheza fainali, nikiwa kama mwananchi hadi dakika mwisho mimi nimecheza vizuri, Mwarabu mwenyewe kaelewa nani kacheza naye. Au yeye atatokea mtu mwingine ataongea tu kwa sababu mpira football haijui. Simeelewa. Mimi najivunia nacheza fainali, nimecheza fainali na Mwarabu mwenyewe kaelewa nani kacheza naye. Mwananchi kutoka Tanzania. Nimewakilisha Tanzania vizuri kabisa hata kama nimekosa kombe. Mchezaji chukua mchezaji bora, chukua kiatu bora. Simeelewa. Mimi hapa najivunia hicho tu.
Ni kitu gani ambacho unadhani kimeifaidisha Yanga? Nakwambia Yanga amecheza mpira mkubwa sana, mpira mzuri sana. Lakini mambo yamekuwa magumu japokuwa akaondoka na ushindi yeye.
Bro, mchezo mpira mchezo wa makosa. Tumepata nafasi nyingi tumeshindwa kuzitumia na tumemiliki mpira dakika zote. Kipindi cha kwanza, kipindi cha pili zote tumemiliki sisi mpira. Wenyewe wanaelewa. Atatokea mtu ataongea tu hapa, si nini na nini ni vitu kibao, lakini mtu mwingine anajua haelewi mpira. Yaani akiangalia mpira jinsi ulivyocheza, mwananchi kamiliki mpira mwingi sana. Wenyewe wanaelewa. Umeona dua zao nadhani zimetimia, lakini kwangu mimi ni furaha, nimecheza fainali, nimevaa medali. Na Mwarabu mwenyewe kaelewa, hata kama kachukua ubingwa kajua amekutana na nani. Yeah.
Nadhani una cha kujijutia kuhusu mechi ya kwanza ambayo imetoka kufungwa nyumbani kwenu?
Yeah, ni mechi ndo mara moja, nadhani wamemaliza mechi nyumbani, ndio kilichowabeba kiupande wao, na tumefanya makosa, wamemaliza mechi nyumbani, lakini sio mbaya, tumefika kwao, tumefanya vizuri, lakini katika matokeo ndio vile sheria za mpira zimeamua yeye ni bingwa. Tumeruhusu goli nyingi nyumbani. Yeah.
Yanga hii ya msimu huu, wapo ambao walikuwa wanasema ya kwamba Yanga wakikosa ubingwa huu basi huenda mwakani mambo yakawa magumu zaidi, kwa sababu wanakuambia Yanga msimu huu ilikuwa ni bora kweli kweli, ya msimu ujao mambo yaweza yakapanganyika. Ndugu zangu,
Bro, hilo sio swala la kweli bro. Yaani msimu ujao ndio ya moto. Yaani asikwambie mtu taarifa zozote. Msimu ujao ndio Yanga itakuwa ya moto. Tumejifunza vitu vingi sana. Wanapoishia robo sisi tunaenda hadi finali. Waelewe hivyo tu. Wao wanaishia robo sisi tunaenda mpaka finali. Tunaongezea watu na Yanga itakuwa ya moto sana. Wewe mwenyewe umeona mpira uliochezwa leo. Kuna nafasi, kuna kipengele vidogo tu vya kuongezewa pale. Yanga itakuwa ya moto sana, kiongozi wangu. Asikwambie mtu taarifa yoyote kwamba Yanga itaweza kushuka chini. Na kila kitu. Sababu vipengele vidogo tu ya kuweka sawa, tumemwamini Profesa Nabi na tupo naye. Profesa Nabi na tunamwamini sana. Ya kiongozi.
Mchezaji gani wa Yanga ambaye leo amekufurahisha kwa mchezo leo?
Mchezaji alionifurahisha sana na naweza kukuambia Mudathir. Mudathir kaperform vizuri sana. Aziz Ki alitokea benchi, Mudathir kafanya vizuri sana katika nafasi yake.
Stephane Aziz Ki, kama imani imeisha kwa wananchi, imani yenu imekuwa ndogo sana kwa Aziz Ki.
Bro, ule mpira kuna siku unaweza kufanya vizuri, kuna siku unaweza kufanya vibaya. Sio, umeelewa? Tumeongea sana mambo mengi kwa wachezaji wetu wa Kitanzania. Wanafanya hivi, wanafanya hivi, ikasingiziwa kuna majukumu ya kifamilia, si ni ya nini. Maana mimi naamini atarecover na atarudi kwenye fomu yake. Yeah.
Msimu ujao unataka kipi kiongezwe hasa katika timu yenu ya Young African kuhakikisha mnafanya vizuri kwenye kombe la klabu bingwa kama ambavyo mnaanzia huko klabu bingwa msimu ujao?
Msimu ujao naamini Yanga tutaongezeka kwenye nafasi kama tatu. Tunahitaji winga kama zote mbili, tunahitaji winga mbili na tunaongeza na kiungo mwingine na fullback. Nafasi kama nne bro. Hizo nafasi ndio tunahitaji watu wa kazi na mtu atofanyia usajili ni afike pale ni aanze moja kwa moja, hatutaki watu wa kujaribu. Yanga sasa hivi ishakuwa ni kubwa. Hatuhitaji watu wa kujaribu. Sio, umeelewa? Tunahitaji watu wanaanza moja kwa moja na tuamini tutafanya vizuri. Yeah.
Ukiambiwa utoe wachezaji watatu ndani ya Yanga kwa haraka haraka, ili mradi uingize majina ya wachezaji wengine, ni majina gani ambayo msimu ujao ungetamani wasiwepo pale waingie wengine?
Bro, siwezi kusema kutoa, wale ni wachezaji wetu, si umeelewa? Lakini kuna mapengo, si umeelewa? Kama winga kwa upande wa Morocco tunahitaji winga mwingine wa kazi, si umeelewa? Hatuwezi kusema Morocco aondoke wala, na bado tunamhitaji, ni mchezaji wetu. Nabi ndo anaelewa mifumo yote, ataenda naye ni pale. Nabi mwenyewe anaelewa. Winga zote tunahitaji mwingine. Alafu hivyo winga zote tunahitaji mwingine, hatuwezi kutoa mchezaji yoyote, lakini tunaziba tu kwamba anatoka mtu anaingia mtu. Hatutaki mtu wa kujaribu, tambua hivyo. Yanga sasa hivi haitaki mtu wa kujaribu. Tunamtaka mtu akija anaanza moja kwa moja. Wenyewe wanaelewa yani. Yanga ile wenyewe wanaelewa. Wameongea vitu vingi sana, si Mwarabu, si Mwarabu, si nani na nani. Ile ni Yanga bro. Mimi nakuelekeza.
Mzungumzie kidogo screen protector. Diarra leo ametoa penalty, ameonyesha kweli yeye Diarra bwana amefanya mambo yake.
Ah, bro, ana mfano huyo bwana. Yaani usiniambie lolote kuhusu huyo. Yaani ana mfano. Ana mfano. Hamna mtu wa kumfananisha. Yaani kichwani mwako fikiria Tanzania ni Afrika pia. Unaweza kutoa kipa bora. Kama unabisha naobisha, naomba pite mbele anieleze kwa nini anaweza kutoa kipa bora. Na sasa nini anaweza akachukua kipa bora. Ana mfano bro.
Diarra.
Idiala ana mfano na mtu yoyote. Ana mfano na mtu yoyote.
Watani zenu walikuwa wanasema sana Yanga mmecheza fainali lakini kombe la Luza, na walikuwa wanasema wazi ya kwamba hamwezi kupata kitu. Yaani mmeingia fainali lakini hampati kitu. Shughuli mlikuwa mshaimaliza nyumbani kwenu kwa Mkapa baada ya kuruhusu bao 2-1.
Ah, bro, kwanza mtu anaosema hivyo kwanza mwangalie mpira na ujua. Si umeelewa? Afu muulize mara mwisho wewe ni lini? Si umeelewa? Mtu mwingine anashindwa kuelewa. Si umeelewa? Wewe umecheza lini mpira? Wewe umecheza lini mpira? Afu unakaa unalopoka. Yaani maana unalopoka. Si umeelewa? Unalopoka. Nilipofika mimi wewe lini umecheza? Si umeelewa? Anafika mtu anakuambia taarifa sio 93, 93. Hizo taarifa sio rasmi. Wewe unacheza kombe linaitwa sio Abiola, sio nani na nani. Afu leo hii unataka kunibishana na mimi. Mwananchi nimecheza leo finali. Mwanao anazaliwa anaona kwa wananchi leo wanacheza. Anamuona Mayele anatetema. Si umeelewa? Nimecheza leo finali unaambia taarifa za 93. Huo muangalie vizuri mpira anajua. Yeah bro.
Kwa unawaambia nini ambao wanakuambia kwamba Yanga umecheza fainali lakini kombe la Ruza?
Ajui mpira. Ajui mpira bro. Ajui mpira. Mchunguze vizuri bro. Wewe muangalie vizuri afu muoje katika maswali ya mpira. Ajui mpira.
Ukiambiwa utoe neno lolote kwa mwekezaji wa Yanga kwa hicho alichokifanya msimu huu mpaka Yanga inafikia hatua hii, utawaambia neno gani? Ghalib GSM.
Ah bro, kiupande wangu mimi hajawahi kukosea katika ile timu. Kiupande wangu hajawahi kukosea. Aboreshe timu, angalie timu inataka nini, wachezaji wanataka nini, ndio furaha timu bro. Si umeelewa? Furaha timu inataka nini, wachezaji wanataka nini, ndio furaha timu. Na kuwa na timu na kitu kimoja tu. Si umeelewa? GSM simzungumzie ni mtu mwingine. Ana makosa hata mara moja huyo mtu. Inawezekana peponi moja kwa moja na ndugu yangu. Yaani ana makosa. Dhambi zake anipe mimi.
Wanakuambia kutokana na hii kukosa fainali kombe la shirikisho, huenda Yanga wakaweza kumkosa pia kocha Nabi na Mayele kuwa sokoni, wanatakwa sana kwa sasa hivi. Baada ya kukosa, huenda msimu ujao msiwe nao, wako kwenye biashara.
Ah bro. Si wao wanahitajika kwa pesa. Yanga inajiweza bro. Inawezekana ngoki mtu hata mmoja.
Unaambiwa Mayele kawekewa 65.
Ah, tunampa 70 baba. Ile kule kuna GSM pale. Kuna rais engineer, mtu wa mipango. Si afu hatueti squad, si mambo gani haya? Hatuna mambo hayo. Viongozi wenyewe wapo timamu. Si umeelewa? Wanajua yule mchezaji yule sio mchezaji. Si umeelewa? Timu ipo timamu sana. Viongozi wote wapo timamu. Usizungumzie kuhusu hilo swala.
Neno la mwisho ni lipi mwananchi?
Neno la mwisho najivunia. Si umeelewa? Najivunia na leo inawezekana Tanzania mzima haijalala, wanamwangalia nani? Mwananchi. Si umeelewa? Tanzania mzima haijalala, wanamwangalia mwananchi anafanya nini leo. Si umeelewa? Dhumuni lao au mipango yao yote imefeli. Na nini Mwarabu nilichomfanya? Nilichomfanya Mwarabu wanaelewa. Si umeelewa? Nilichomfanya Mwarabu anaelewa. Dhumuni langu kiupande wangu nampa hongera GSM, nampa hongera Engineer Hersi. Wamefanya vizuri sana. Si umeelewa? Sio hatuwapi ubaya na waendelee kufanya vizuri. Waendelee kufanya mipango, msimu ujao na mimi tutasonga tu. Wanapoishia nusu tutafika mpaka finali. Huku chini tumefika finali na huko wanapoishia nusu tutafika mpaka finali.
Mwananchi, shukrani.
Asante sana ndugu yangu. Baridi.
Jisema.